Ndugu zangu Waislamu wenzangu, unajua inapopatikana fursa kama hii au muda kama huu wa kupeana mawili matatu ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akitusii tufanye ibada, na pia kuna mambo ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa ndugu zangu, unajua ule muda wa ibada ni muda mchache sana. Yaani ndani ya dakika 10 tu. Dakika 10 tu kufanya ibada. Lakini Waislamu wenzangu wengi wao imekuwa ni mtihani kwao kutenga ule muda wa dakika 10 tu kufanya ibada. Na pia kuna mambo ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu. Hususan ikiwa jambo la kwanza kuchukua ni kufanya umalaya. Ni jambo ambalo ni dhambi kubwa sana. Kuchukua mke wa mtu, yani ni dhambi kubwa sana. Yaani vile ambavyo anavyokuwa anaumia mwenye mke, basi Mwenyezi Mungu anakuwa anachukia zaidi ya yule.
Shikamoni.
Marhaba.
Baba.
Naam mwanangu.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Mwanangu, njoo njoo kae uniambie, njoo. Njoo, njoo kae uniambie bwana.
Baba.
Naam.
Kuna kitu kimoja tu unanikelaga. Unatembea na Mama Amina wakati ni mke wa mtu. Mimi nimewaza, nimefikiria, nimecheza na hata sielewi, yaani naoma baba. Nataka nipeleke hospitali kumaliza hapa baba. Unasikia? Nipeleke hospitali. Kwenye vidonge na shindano nikajichoma. Ndio na vidonge nimeza. Baba, mimi nimekuja tu kuambia hilo. Mimi hata sina jengine.
Tumsalie Mtume.
Wewe mpumbavu ni.
Baba, mimi naenda kucheza.
Hebu twende huko.